Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Ukiwa ni mmoja kati ya wanafamilia karibu sana na imani ya kwamba unazidi kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Kama haipo hivyo, wala hujachelewa sana, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku unakuwa tayari wewe ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana, ambapo utaweza kujienjoy na yale mengi na ya moto ambayo yanazidi kutoka hapa ndani. Back to the story ni kwamba mwanadada shosti wa kuitwa Wema Sepetu ni mwanadada ambaye kiukweli ana nyota fulani hivi kubwa sana, lakini vile vile pia katika mapenzi kama anamsumbua hivi, ambaye ameweza kudate na baadhi ya macelebrity kibao kama vile Diamond Platnumz, Kalisa, lakini pia vile vile Idris Sultan. Wema Sepetu ni mmoja kati ya mwanadada shosti ambaye kiukweli ni mpambanaji sana, lakini vile vile pia ni kipenzi cha wengi. Ameweza kufanya vitu vingi sana kuhakikisha kwamba brand yake kama inazidi kuwa kubwa hivi. Ameweza kutengeneza lipstick ambazo zinapendwa sana wakina dada wengi ambao wanazinunua, lakini vile vile pia Wema Sepetu ameweza kufanya mambo mengi sana katika tasnia nzima hii hapa hivi ya Bongo Movie, pale ambapo aliweza kufanya movie yake na msanii kutoka pale nchini Ghana, hapa anamaanisha Van Vicker, na mambo mengi sana pale ndani yaliweza kutrend ile siku ambayo aliweza kumdondosha Van Vicker hapa Bongo Tanzania. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho kinanivutia niweze kukupa historia ya dada Wema Sepetu ni kile ambacho kimeweza kuhappen katika mtandao wa Instagram. Wema Sepetu ameweza kuposti picha katika mtandao wa Instagram na kumuonyesha akiwa na mwanaume fulani hivi kitandani, na vile vile pale chini akaweza kuandika kwamba huyu ndio mwanaume wangu mtarajiwa. Wengi wameweza kuibua maswali mengi kujiuliza kwamba inakuwaje Wema Sepetu kama amekuwa msiri sana hivi katika mahusiano yake. Inawezekana ni kwa sababu amewahi kuumizwa mara kadhaa, na pale ambapo anapojaribu tena kumpenda mtu aona ya kwamba sio vema kuweza kumweka katika mitandao ya kijamii watu kuweza kumjua. Lakini kwa upande mwingine watu wakahisi ya kwamba inawezekana ni kiki fulani hivi ambayo Wema Sepetu alikuwa anaitengeneza kwa ajili ya filamu mpya ambayo labda inakuja. All in all, unaweza ukadrop comment yako hapo chini alafu ukaniambia kwamba katika mawazo yako unahisi ya kwamba hii hapa ni nini. Inawezekana ikawa ni movie au ni mapenzi fulani hivi ambayo Wema Sepetu anataka tena kuya raise hapa ndani. Kama siona mengi sana hivi, usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwa African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.